Ladies and gents, once again, it's your boy Gadwise Nite Hustler Kivutio. Behind the camera yupo Mnyamwezi kabisa anamuita Dice Teaser Day, na hii ni KITU-LIVE kupitia News Update Media all the way from Black Seal Mwanza Mwanza. Leo bana, tupo na ndugu zetu wa sports, hasa katika swala zima la mchezo wa soka ama mpira wa miguu, na moja kati ya event kubwa ambayo wengi mnaifahamu na tumekuwa tukiifuatilia ni kombe la dunia, au vipi? So leo inabidi kama tupeane madini the way ambavyo kombe la dunia ama idea ilikuja vipi ikaweza ku be introduced up to date. Ni moja kati ya events kubwa sana katika swala zima la soka ama mpira wa miguu. Movie inaanza mwaka 1930 ambapo yalipangwa kufanyika mashindano makubwa kwa wakati huo ambayo yaliinclude michezo kibao tu ikiwemo kuogelea, mbio za farasi, kukimbia, mashindano ya hapa na pale. Hapa nazungumzia Olympic, ambapo kwa kipindi hicho ama kwa mwezi huo yaliitwa Summer Olympic, ambayo yalipangwa kufanyika jijini Los Angeles nchini Marekani, na waandaaji wa mashindano haya wali cut off ama waliutoa mchezo wa soka kwa kudai kwamba ni mchezo ambao ulikuwa hauna ushawishi hasa katika nchi ya Marekani, ambapo ndipo mchezo huu ama mashindano haya yalikuwa yanaanzishwa. So kwa kipindi hiko kombe la dunia halikuwa limeanzishwa. Baada ya uandaaji wa mashindano ya Olympic kutupilia mbali mchezo wa soka, FIFA ilikuwa chini ya rais ambaye alikuwa anaitwa Jules Rimet. Alichoamua kufanya, alichagua nchi ya Uruguay kuwa nchi ambayo itahost mashindano ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza chini ya FIFA, ambapo wakati huo ilikuwa Uruguay haina muda mrefu imetoka kupata uhuru. So Uruguay ikapendekezwa kama nchi ya kwanza ambayo itahost mashindano ya kombe la dunia, au vipi? So baada ya kuwa yametoka mapendekezo hayo, hii ilikuwa ni bad story kwa nchi ambazo zilikuwa zinatokea Ulaya, kwa sababu kama unafahamu kutoka Ulaya mpaka ufike Uruguay ni lazima ukate cross ama upite ile bahari ambayo inaita Atlantic Ocean, na kipindi hiki dunia ilikuwa katika wakati mgumu sana kiuchumi. Katika historia unafahamika kama Great Economic Depression. So kulikuwa kuna uwezekano wa timu kibao tu kutokea Ulaya zisiweze kushiriki. So kilichofanyika, jamaa alitumia ushawishi mkubwa sana kwenda France na baadhi ya mataifa kwenda kuwaconvince. Lengo kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanatuma zile timu zao ziweze kushiriki. So mpaka inafika Julai 13 mwaka 1930, nchi za Ulaya chache sana zilikuwa zimetuma timu kutokea mataifa Ulaya kuelekea Uruguay. So kombe la dunia kwa mara ya kwanza lilijumuisha timu 13. Hapa nazungumzia timu 7 kutoka Amerika ya Kusini, timu 4 kutoka Ulaya na timu 2 pekee kutokea Amerika ya Kaskazini. Mechi ya kwanza zilichezwa mechi mbili kwa wakati mmoja, ambapo ilikuwa Julai 13 huko Uruguay. Game ya kwanza ilikuwa ni kati ya USA na Belgium, lakini pia game ya pili ilikuwa ni kati ya Ufaransa na Mexico. Ufaransa alishinda goli 4-1 dhidi ya Mexico, lakini pia USA walishinda goli 3-0 dhidi ya Belgium. Goli la kwanza lilifungwa na jamaa ambaye alikuwa anatokea Ufaransa ambaye anafahamika kwa jina la Lucien Laurent. Huyu ni Mfaransa ambaye alifunga goli la kwanza katika historia ya mchezo wa mpira wa miguu katika kombe la dunia. Lakini pia siku 4 baadaye, hapa nazungumzia baada ya game ya kwanza ya Julai 13, ikapatikana hat-trick ya kwanza katika historia ya kombe la dunia, na hii hat-trick itokana na mchezaji ambaye alikuwa anachezea USA, jamaa anaitwa Bert Patenaude, au vipi? So ndo mtu ambaye aliweka historia ya kufunga hat-trick kwa mara ya kwanza kutokea USA. Kombe la dunia la mwaka 1930 lilichezwa Uruguay, na mshindi ama alichukua kombe hili alikuwa ni mwenyeji ambaye ni Uruguay, alimshinda Argentina. And game hii ilipigwa katika uwanja wa Montevideo na ikitazamwa na watu zaidi ya 93,000. So hawa ndo watu ambao walishuhudia kwa mara ya kwanza fainali za kwanza za kombe la dunia, na Uruguay kama mwenyeji ama mwandaaji wa shughuli hii alimshinda Argentina kwa goli 4-2 katika uwanja wa Montevideo. Watu 93,000 wakashuhudia the way ambavyo Uruguay anachukua kombe hili. Mwaka 1934, hapa nazungumzia miaka minne baadaye, as usual mpaka leo, baada ya miaka minne kombe la dunia linachezwa, lilifanyika Italy, na kwa mara ya kwanza nchi kutokea Ulaya ikaanza kuhost kombe hili la dunia. Na hapa ndo mara ya kwanza nchi kutokea Afrika, hapa nazungumzia Egypt ama Misri, wakaweza kushiriki kwa mara ya kwanza katika kombe la dunia. Lakini bahati mbaya ni kwamba game yao ya kwanza katika kombe la dunia walifungwa na Hungary, so Ikatengenezwa historia ya Mwafrika kushiriki, lakini akawa amepoteza gemu hiyo. Hili lilikuwa ni shindano ambalo Uruguay walisusia mashindano. Sababu iliyofanya wao kususia ni kwamba nchi nyingi za Ulaya zilikuwa zishiriki ama zilionyesha kutokushiriki kwa kiasi kikubwa. So Uruguay ambaye alikuwa ni mwenyeji lakini pia mshindi wa kombe la dunia iliyopita akasusia mashindano haya yaliyofanyika Italy mwaka 1934. So baada ya Uruguay kuwa ameweza kususia mashindano haya, mashindano yaliendelea and of course Italy kama mwenyeji alichukua kombe, akatengeneza historia mbili. Nchi ya kwanza kutokea Ulaya kuhost mashindano ya kombe la dunia, lakini pia akawa ni mtu wa kwanza pia kuchukua kombe la dunia katika timu za Ulaya. Kombe la dunia lilofuata la tatu, hapa nazungumzia mwaka 1934 lilifanyika nchini Ufaransa, au vipi? Na hapa itengenezwa historia ya ajabu, kama utakuwa umefuatilia ama kama utakuwa umenizingatia. Kombe la dunia mara mbili, mchezo wa Uruguay, Uruguay alichukua kama nchi mwenyeji, akaja akachezwa Italia, Italy akachukua kama nchi mwenyeji. Lakini mwaka 1934 ikachezwa Ufaransa, na kwa mara ya kwanza mwenyeji akapoteza nafasi ya kuchukua kombe la dunia, na kombe la dunia ikachukua kwa mara ya pili na Italia. Hii ikawa ni historia ya kwanza kutengenezwa katika kombe la dunia kwa mwenyeji kushindwa ama kupoteza nafasi ya kuchukua kombe la dunia. Mwaka uliofuata ambao itakiwa kombe la dunia lichezwe ilikuwa ni mwaka 1942. Tunakumbuka wote ni kipindi ambacho dunia ilikuwa katika vita. Hapa nazungumzia vita pili ya dunia. So kombe la dunia halikuweza kuchezwa kwa sababu FIFA nao pia walikuwa na mikasa ya hapa na pale. So miaka yote mwaka 1942 mpaka mwaka 1946 pia kombe la dunia halikuweza kufanyika. So likaja kufanyika mwaka 1950, kipindi ambacho dunia imesettle na kila kitu kipo sawa. Mwaka 1950 kombe la dunia lilichezwa nchini Brazil, au vipi? Na hapa zilitengenezwa rekodi kibao, kwa sababu Uruguay ambaye alikuwa amesusia mashindano akarudi kwenye kombe la dunia, lakini pia nchi kutokea British ama hapa nazungumzia Uingereza, nyingi zilikuwa zimesusia mashindano ya kombe la dunia kwa sababu walikataa kucheza na nchi ambazo waliwahi kupigana nazo. Unafahamu kwamba Uingereza imepigana na mataifa kibao tu katika vita, so wao walitaka wasikutanishwe na nchi ambazo walikuwa wamepigana nazo, kitu ambacho hakikuwezekana. Lakini baadaye mwaka 1950 FIFA wakaweza kualika timu kutokea amini wa Amerika, wa Marekani, na akawa ameweza kushiriki na kutuma timu ya taifa kuja kushiriki nchini Brazil mwaka 1950. Kitu ambacho ni cha pekee katika mashindano haya mwaka 1950, kwa mara ya kwanza dunia ikashuhudia mshindi wa kombe la dunia anapatikana bila kucheza fainali. Ni mfumo fulani hivi ambao huwa unatumika katika aina mbalimbali za michezo. Hapa nazungumzia makundi, yani mshindi wa kombe la dunia ambaye alichukua ushindi ni yule ambaye aliongoza katika kundi. So mwaka 1950 nchini Brazil hakupigwa fainali za kombe la dunia, isipokuwa kulikuwa kuna makundi ambayo yalitengenezwa, na kundi ambalo lilionekana kuwa na mtu ambaye ana alama nyingi na ndo alokuwa mshindi wa kombe la dunia. Na kwa mara nyingine tena Uruguay akamsurprise Brazil kwa kwenda kuchukua kombe la dunia nchini kwake, kwa sababu Uruguay alikuwa amesusia mashindano then akarudi. Sasa kwa sababu yeye alikuwa na pointi nyingi kuliko watu wengine katika group, akaonekana kama ndo mshindi. Na kwa mara ya pili mwaka 1950 Uruguay anachukua kombe la dunia kama sehemu ya historia, na hii ikawa ni kwa mara ya pili katika nchi ya Uruguay kuchukua kombe la dunia bila kucheza fainali za kombe la dunia. Mwaka 1954 kombe la dunia likachezwa Switzerland, moja kati ya nchi ambazo zinapatikana huko Ulaya, au vipi? Sasa hapa ndipo ambapo kombe la dunia kwa mara ya kwanza likaweza kuonyeshwa katika television, au vipi, ama katika TV. So up to date tunafuatilia mashindano ya kombe la dunia tukiwa hata Tanzania, linachezwa labda Qatar, tunafuatilia tunaona vitu kibao tu. Lakini kwa mara ya kwanza ili jambo lilifanyika mwaka 1954 Switzerland, ndio kwa mara ya kwanza kombe la dunia likaweza kwenda live kwenye vyombo vya habari hususan television. Yes, ilipofika mwaka 1958 kombe la dunia likachezwa Sweden, au vipi? Na hapa sasa ndipo ambapo Brazil akatengeneza pia historia nyingine, kwa sababu unafahamu kwamba Brazil anatoka Amerika ya Kusini. So kwa mara ya kwanza nchi ambayo Ilichukua kombe, hapa nazungumzia Brazil, ilichukua kombe kutoka nje na bara lake, yani unajua zile, na mpaka leo ni nchi nne tu ambazo zimeweza kufanya hivyo. Hapa namzungumzia Brazil ambaye amefanya hivyo mara nne na mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2002. Lakini pia kuna nchi kama Argentina ambaye amefanya mara mbili na mara ya mwisho ilikuwa mwaka 1986. Lakini pia Spain yeye amefanya mara moja, ilikuwa ni mwaka 2010 ambapo alichukua South Africa. Lakini pia German naye pia amefanya mara moja ambayo ilikuwa ni mwaka 2014. So Argentina alifungua hii tabia ya kuchukua kombe nje na bara lako kwa kuchukua kombe nchini Sweden, au vipi bana? Kombe la dunia likiendelea kuchezwa kila baada ya miaka 4, lakini ilipofika mwaka 1966 kombe la dunia lilichezwa nchini England, au vipi? Na hapa sasa ndipo ambapo up to date tunashuhudia kwenye mashindano ya kombe la dunia, ukienda kuna matangazo ambayo yanakuwa yanawekwa ama yanapita kando kando ya uwanja wakati mechi inaendelea. Sasa hapa swala zima la marketing likafanyika kwa mara ya kwanza, logos za makampuni mbalimbali yakawa yana introduced katika uwanja ikiwa kama ni sehemu ya biashara nchini England, na ilikuwa ni mwaka 1966. Hapa ndipo swala zima la marketing likaanza kufanyika. Kitu cha ajabu katika huu mwaka ndo mwaka ambao kombe la dunia liliibiwa, then likapatikana baada ya wiki moja, na aliyesaidia upatikanaji wa kombe hili sio mtu bali ni mnyama. Hapa namzungumzia mbwa ambaye anafahamika kwa jina la Pickles, ndo alisaidia kombe la dunia likapatikana. Liliibwa, I don't know aliiba nani, lakini kupitia Pickles ambaye kwa ni mbwa ambaye anashughulika na masuala mazima ya ulinzi akasaidia kombe la dunia likaweza kupatikana. Na katika huu mwaka 1966 ikapigwa hat-trick ya kwanza katika fainali. Kumbuka hat-trick ya kwanza ilipigwa nchini Uruguay katika game ya kwanza kutokea USA, ambapo USA alikuwa anamshinda Belgium. Lakini hapa imepigwa hat-trick katika fainali za kombe la dunia, na jamaa aliyepiga hat-trick anaitwa Geoff Hurst. Ilipofika mwaka 1948 kombe la dunia likachezwa Argentina, na hapa sasa ndipo ambapo nchi za Kiafrika zishaanza kushiriki. Kumbuka aliyefungua mashindano haya alikuwa ni Egypt ama Misri, ndio alikuwa mtu wa kwanza kushiriki, lakini hakushinda kwa sababu alipigwa. So nchi za Afrika zishaanza kushiriki. So Tunisia pia alishiriki katika mwaka 1978 huko nchini Argentina, na kwa mara ya kwanza Tunisia akamfunga Mexico goli 3-1 na akaingia katika historia ya kuwa timu ya Afrika ya kwanza kushinda katika kombe la dunia. Na hii kumbuka, ilikuwa ni game yake ya kwanza katika mashindano ya kombe la dunia. Ndio mara ya kwanza anaingia katika mashindano ya kombe la dunia, then anakutana na Mexico, then anamfunga goli 3-1. Tunisia anaingia katika historia ya kuwa timu ya kwanza ya Afrika kushiriki kombe la dunia na game ya kwanza tu anashinda ushindi mnono wa goli 3-1. Lakini pia mwaka 1990 nchi ya Kameruni pia waliweza kuweka historia katika kombe la dunia, ikawa ni nchi ya kwanza kutokea Afrika kufikia hatua ya robo finali. And of course ya mashindano ilikuwa ni mwaka 1990 yalifanyika nchini Italy. So kwa mara ya kwanza Cameroon wakaingia fainali ya amini za kombe la dunia katika hatua ya robo finali. So Cameroon ni Mwafrika kwanza kuingia robo finali, lakini mpaka sasa hivi tunafahamu ambaye ameshikilia historia ya kufika level ya juu kabisa katika mashindano ya kombe la dunia ni Morocco, au vipi, ambaye aliingia nusu finali katika mashindano ya kombe la dunia nchini Qatar ambayo amefanyika hivi karibuni, au vipi bana? Lakini pia katika mashindano haya haya kuna vitu kibao viweza kuhappen, na moja kati ya tukio la kukumbukwa ni tukio la goalkeeper ambaye alikuwa anadakia timu ya Chile ambaye anafahamika kwa jina la Roberto Rojas. Jamaa alikuwa anadakia Chile, wakati huo Chile alikuwa anacheza na USA. Wakati huo Chile sasa wapo nyuma kwa goli moja katika huo mwaka 1990 wakiwa wamefungwa goli moja. Jamaa alikuwa golini, akaamua kuchukua kiwembe ambacho alikuwa amekiweka kwenye gloves zake. Tunafahamu kwamba magolikipa wana zile gloves, so akaamua kuchukua kile kiwembe, then akaweza kujikata sehemu ya mwili wake na akaanza kuvuja damu. Baada ya kuvuja damu, timu ya Chile ikagoma kuendelea na mashindano kwa sababu goalkeeper ameumia na kudai kwamba kuna figisu ambazo zimefanyika kutokea USA kwenda kwa goalkeeper wao, kitu ambacho hakikuwa kweli. Goalkeeper mwenyewe aliamua kujichana mkono wake then akaanza kuvuja damu. So Chile walisusa wakatoka kabisa kwenye game na akapewa ushindi wa mezani USA, lakini baadaye ikaja ikafahamika kwamba ni mchezo ambao goalkeeper alifanya, so jamaa akaweza kufungiwa miaka 12 kushiriki katika mashindano ya kombe la dunia, au vipi bana? Yes, so vitu ni vingi ambavyo vimeweza kuhappen kwenye kombe la dunia toka limeweza kuanzishwa mpaka leo, lakini leo nilikuwa nakupa hints tu kadhaa uweze kujua lilianza vipi, ilikuwa idea ya nani na ilikuwaje mpaka likaanza, vioja gani ambavyo vimetokea, ni miaka gani ambayo katika historia vitu fulani vimeweza kutengenezwa. I hope kama tulikuwa pamoja tumeweza kupata mwanga, kipi kilianza mwaka gani, nani alifanya nini mwaka gani, nani kwa mara ya kwanza alifanya hiki na hiki na hiki. And of course, huu ni mwendelezo wa kupeana updates kibao tu ya vitu ambavyo tupo navyo ama tunavifahamu, lakini hatuwezi kujua vilianza vipi, na haya mambo unayapata sehemu moja tu kwenye Kitu Live kutokea News Updates. Naitwa Godwise, naitwa Hustler Kivutio, behind the camera mwanangu anaitwa Dice TZA. Make sure unafuatilia kwa kusubscribe our YouTube channel, lakini pia pale mjini Instagram tunapatikana kama News Update, TikTok, Facebook, kote huko tunapatikana kama News Update. Tuna info kibao na ma content kibao. Godwise once again, shout to my man Dice TZA, I'm out.